Ni wasaa wa hali ya hewa katika muda wa saa 24 kuanzia saa 3 leo usiku. Jina langu ni Tilio Marco, na maeneo ya Marsabit na maeneo ya Turkana kunatarajiwa kuwa na upepo mkali ambao utavuma kuelekea upande wa mashariki. Wakati huo huo, maeneo mengi ya nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini kuna uwezekano wa rasharasha za mvua na ngurumo za radi katika maeneo ya magharibi na pia maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba mvua itakayopisha vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya Makindu, Voi, Kitui na vilevile maeneo ya Machakos. Mwambao wa pwani hasa katika maeneo ya Malindi na Mombasa kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega na vilevile Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kutaendelea kuwa na vipindi vya jua, na viwango vya joto vitafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Garissa. Nairobi kutanakili kati ya nyuzi 26 na 17. Ni hayo tu mtazamaji kwa sasa. Hadi kesho inshallah. Nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mwanana.